Kwa hiyo sikiliza, mtu wa Mungu, lazima uamue. Maamuzi yako ni muhimu sana kwenye maisha. Lazima uamue kwamba ujio wako kanisani utabadilisha ukuu wa matokeo yako. Unaikuta ulikuwa unaumwaga kila wiki, hiyo ni madaktari wanakujua, manesi wanakujua, hata walinzi wa miti. Yaani wewe hospitali ni staff. Hata kama unakuja wanakusalimia, unaweza ukatibiwa hata kwa mkoba, unajua utakuja tena, yaani wewe ni staff. Hello? Yaani ukikuona wanakuita kwa jina karibu, wala hawakupimi. Unaingia tu wodini. Dawa zinaendelea. Sio wanajua tu ni kile kile. Hello? Lakini unapokuja maeneo kama haya, ghafla mgao wa neema, unagundua kwamba nina uzima wa Mungu ndani yangu. Unagundua kwamba uzima wa Mungu ndani yangu haugonjeki. Sina sehemu ya udhaifu kwenye oh. Sema nasia. Haleluya. Hello. Ulikuwa wewe mikono yako inatumika kubadilisha mwonekano wa mke wako, lakini ukikaa baada ya muda mikono yako inaanza kuwa na neema. Sema amina. Badala ya kupiga inashika shavu. Haleluya, sema amen. Kwa sababu kuna impartation of grace, kuna mguso, kuna mgawanyo wa neema. Sema amina. Ulikuwa umezoea unasongesha, unatimiza, unakamilisha, ghafla unagundua kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Maana mwanzoni ulikuwa unajua songesha ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Sasa hivi sio songesha, ni Bwana. Sema amen. Hautakopa bali utakopesha wengi. Sema amina.